Kichwa cha hii neno naongea juu ya aliyekuletea nuru, aliyekuletea nuru. Haleluya. Na nataka tuanze kwa kusomewa kitabu cha Wimbo Ulio Bora Kiswahili, na Kisungu inaitwa Songs of Solomon. Song of Solomon chapter 8, tusomee mstari wa 5 na wa 6a.
Songs of Solomon mlango wa 8 mstari wa 5 na mstari wa 6a. Ni nani huyu apandaye kutoka nyikani akimtegemea mpendwa wake? Nalikuamsha chini ya huo mpera, huko mama yako alikuonea utungu, aliona utungu aliyekuzaa. Nitie kama muhuri moyoni mwako.
Haleluya. Tunaanza hapo. Tunaanza hapo. Bwana Yesu ainuliwe. Hii Solomoni anaandikia mtu ambaye kusaliwa kwake ako katika jangwa, ako katika laana. Bwana Yesu ainuliwe. Na analeta value ya upendo ama masao ya upendo. Baada ya kupendwa kuna kuanga na chini. Mambo mengi sana unapitia mazito ni sababu ya upungufu wa kupendwa. Na mambo yale unapitia mazuri ni sababu ya neema ya kupendwa. Na kama kuna kitu watu wanastahili kuwa wanazingatia kukitafuta ni kutafuta kupendwa. Ambie jirani, tamani kupendwa. Upendo ukija maishani mwako ulete vitu vyote. Upendo huo unafukuza shida na matatizo kama vile nuru huwa inafukuza giza. Si kama ushaingia kwa nyumba iko na giza alafu uguse switch. Giza haipigangi duru, ina disappear wa. Hivyo ndivyo upendo ukiwa, some challenges hupotea. Na ni it's all area, love of God, love of human beings, and love of anything. Anything where there is love, there is answer of your trouble. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Na Sulemani anatuandikia kwamba alisaliwa kwa jangwa, akaraswa chini ya mpera. Mpera ni mti wa tunda lenye huwa na mbegu mingi sana ndani, na kama alikulimwa mahali pazuri, ukikula kama mbili unaweza fura tumbo. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Lakini kama imelimwa mahali pako na rutuba inakuwa tamu sana. Bwana Yesu ainuliwe. Na part B, part 6a, hebu rudia 6a, inatuonesha the move of love. 6a.
Nitie kama muhuri moyoni mwako.
Nitie kama muhuri moyoni mwako. Bwana Yesu ainuliwe. Upendo ukija ubadilisha. Upendo ulete value, na upendo ulete a move. You know why this church is moving? It's not moving because of the number. It's moving because of the love. Hao wachache wako wamependa. Bwana Yesu ainuliwe. Na sababu wamependa, there is a move. Na kumbuka tunaweza kuwa wengi na kama hatupendi kukose move. Kwa hivyo all move begin in love. When you love, umetia muhuri. Kwa hivyo upendo wa Mungu ndio ulitia muhuri wa wewe kutoka jangwani. Ndio ulitia muhuri wa wewe kutoka kwa hiyo damu ya laana. The love of God. And this guy in the spirit anaongelea mambo kinabii kwamba ulisaliwa kwenye jangwa ukawekwa chini ya mpera.
Na anazungumzia mambo ya kutiwa muhuri wa upendo, because pasipo upendo haiwezekani wewe kumove. Did you know you are alive because wakati ulizaliwa mama alikupenda? Bwana Yesu ainuliwe. Kama angekupenda angekutupa mtoni. Watu waliokuwa karibu na yeye walikupenda. You are a product of love. Your value is love. Bwana Yesu ainuliwe. Ulipokuja hapa ukaokoka, pastor alikupenda. Alafu wale wengine wakaanza kukupenda. Unaona sasa? Even where you are seated, you are seated under love. That seat is a chosen seat of love that you are being loved. Bwana Yesu ainuliwe. Na kwa mfano kama ungekuja na pastor akuchukie, ushirika ungekuchukia. Unajua hivyo? So any move inatokana na chanzo cha kupendwa. Tunatolewa kwa ukombo, tunatolewa kwa jangwa, tunatolewa kwa mateso, tunatolewa kwa vifungo kutokana na the value of love. And that's why wakati wote nafundisha watumishi hapa nawaambia, if you don't love, stop doing it. Because the move of God move in the love. Bwana Yesu ainuliwe. Na uumbaji wote uumbika kwa mapenzi na upendo. Hata uombe mara ngapi na uombe maombi marefu namna gani na hakuna upendo, hayo maombi hayako uhai, hayana move. Kwa hivyo hakuna kitu kitacreatika. But you can have love, then you pray a short prayer na isalishe. Bwana Yesu ainuliwe. And that's why this guy in the prophetic language anasema nikatia muhuri mkononi mwangu. Mungu alitia muhuri mkononi mwako, I will save you. Pamoja na kuwa kuna vitu ambavyo bado hujapata, lakini already you are in the hands of the Lord. Uko mkononi mwake, ashatia muhuri. Kila ambacho hujapata is matter of time. Walk with God, you will see the love of God. Tusomee John chapter 1, tusomee 4 na 5.
Yohana mlango wa kwanza mstari wa 4 na mstari wa 5. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu,
Uzima ilikuwa nuru ya watu,
nayo nuru yang'aa gizani,
nuru yang'aa gizani,
wala giza haikuiweza.
wala giza haikuiweza. Ndani yake kulikuwa uzima, na ule uzima ulikuwa wa watu. Haleluya! Yeye ni Kristo, yeye is a creator, ana nguvu, ana uweza, na alileta ili atumurike mahali tuko kwa giza, kwa laana. Bwana Yesu ainuliwe. Alikuwa anatuona huko kwa giza. Alipotukaribia kile alilete ni right, mwangaza. Bwana Yesu ainuliwe. You know, Kristo aforcingi mtu aokoke. Kile anafanyanga analetanga mwangaza. Ukiona mwangaza unamfuata. Kile unafuata ni ile nuru ulioangaziwa. Na anasema hiyo nuru ni yako. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu kwa kawaida amesaliwa kwa giza, na kwa hivyo anahitaji nuru ili aishi, na hiyo nuru ni upendo wa Mungu. Mambo haifanyiki sababu ya bidii yetu, mambo inafanyika sababu ya upendo wake ambaye anatupenda nayo. Anapoona bado ugari unafuata ile nuru alikuangazia. Tatizo Lile ambalo utaona umekwama mahali pamoja ni sababu hujashinda ile situation. Jina la Bwana liinuliwe. Na Mungu hupeana nguvu za kushinda. Kwa hivyo usije ukaomba ombi la Bwana natamani unitoe hapa. Muombe Bwana natamani unipe kushinda hii situation. Hii challenge ikuje behind me, iwe nyuma yangu. Na Bwana atakupa kushinda, sababu yeye alishinda na alikuja kukupa kushinda. The love of God haina hesabu, there is no accountability, haiwezi hesabika. Ni upendo umepita kiasi, kwa sababu tangu alipokuita amekuangazia, amekumulikia mpaka sasa amekumulikia. Bwana Yesu ainuliwe. Amekumulikia na kila saa amekumulikia. Tuangalie John 8 verse 12. Amekumulikia, amezidi kuadd value kwako sababu ya ile taa. Na wewe unapoona ile taa, anza kuifuata, kufuata hiyo nuru ya upendo wake Kristo.
Yohana mlango wa 8 mstari wa 12. Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu.
Mimi ndimi nuru ya ulimwengu.
Yeye anifuataye.
Unaona Yesu amesema hivyo sababu ulimwengu umejaa giza. Unaona? Na wote wanaokaa duniani wanakaa kwa giza. Lakini sasa anajitambulisha, amekuja akiwa nuru ya ulimwengu. Kwa hivyo ni kama kuambia, njooni huku kwetu tumeweka stima. Umeona sasa? Mimi ni nuru ya ulimwengu. Sababu gani anatambulisha yeye ni nuru ya ulimwengu? Sababu dunia imejaa giza. Na dunia ilihitaji nuru. Maisha yako, sehemu ambayo unasikia iko nzito ni giza. Na kile unahitaji, unahitaji tu nuru. Sababu mwanadamu yeyote akiwa na nuru anaweza kuona vizuri, anaweza kuchagua chaguo nzuri, anaweza kutenda kazi nzuri kwa kiwango cha nuru alicho nacho. Tunza taa iliyoangaziwa maishani mwako, na ukisafiri nayo matokeo itakuwa mazuri. Tutaanza kuona unatenda mambo mazuri iliyo na matokeo mazuri yaliyo muhimu, sababu ya taa. Unaona hiyo sehemu ambayo unashindwa, sijui nifanye nini, wacha sasa kufanya. Geukie Yesu, mwambie I need you. Akikuangazia, you'll know what to do. Hakuna Mkristo anastahili kufika mwisho, sababu hapo mwisho ndipo chanzo cha illumination. Ati mimi nimekuja sababu nimefika mwisho, sijui nifanye nini. Kuna kitu cha kufanya, ni kumuita Yesu. Ambia jirani, ni kumuita Yesu. That is the time atakuangazia because amejua umefika mwisho na unahitaji. Si maandiko inasema Mathayo 11:28, njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao. In fact, let me tell you, sio vizuri na Mungu atusaidie kusema nimefika mwisho. Hiyo ni lugha ya dunia, wale wako kwa giza, sababu mwisho wetu ndipo mwanzo wa kuangaziwa, na akiangaza tunaona cha kufanya, tunaona barabara, tunaona mahali pa kupitia.
Amen.
Bwana Yesu ainuliwe. Na ameweka ahadi, hii nuru ni yenu, nitaangaza, niite, nitaangaza. Na hakuna mtu mjinga, hakuna mtu ambaye hajasoma. Inawezekana hujaenda shuleni lakini una masomo. Hata hii maisha ni masomo. Bwana Yesu ainuliwe. Kwani wazazi wetu wakati ule kulikuwa huku Kenya kuja masomo, walikuwa wanaishi aje? Walikuwa wameangaziwa, wakajua kutafuta food, wakajua kulima food, wakajua how to keep the animals, wakajua how to build. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa sababu walikuwa wameangaziwa. Lakini neno la Bwana lilipokuja na wakaliamini, wakaangaziwa zaidi. Jina la Bwana liinuliwe. Nazungumzia kuangaziwa. Aliyeleta nuru kwetu ni Yesu Kristo.
Na dunia yote ilikuwa giza, ilikuwa giza. Kwa hivyo ufalme wa giza ulitoroka nuru, sio kuisha, uliisha, ulitoroka nuru. Kwa hivyo unapoacha nuru, jua kwamba ufalme wa giza huko ulikuwa unakuwepa sababu ya nuru, kiwango cha nuru kilio maishani mwako. Bwana Yesu ainuliwe. Ukija hapa kanisani usiku na ukose kuwakisha hizi taa, utaona kuna giza, lakini kuna kamwangaza kadogo kwa kaisi dirisha. Lakini ukiwakisha hizi taa za katikati utaona kuna nuru, lakini kosea uwakishe hii ingine, utaona kuna nuru zaidi. Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Na ufalme wa Kristo ulilete nuru maisha yetu, ndiposa tuache kujikwaa, tuache kuanguka, tuache kumezwa kwa mashimo. Na ni uchungu sana kuona Mkristo anayesema Yesu ni Bwana akianguka kwenye shimo. Sababu Kristo ako tayari kutoa msaada wake wakati wote. Wakati mwingine vyema umulilie na umwambie, niangazie kwenye maeneo haya, natamani kushinda hii vita, natamani kuondoka sehemu hii nikiwa mshindi, niangazie. Atakuangazia.
Yohana mlango wa 8 mstari wa 12. Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu.
Mimi ndimi nuru ya ulimwengu.
Yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe,
Anifuataye hata kwenda gizani kamwe,
bali atakuwa na nuru ya uzima.
Bali atakuwa na nuru ya uzima. Imeisha.
Yes.
Unaona, amfuataye hatakuwa na giza. That's why unaona kila siku nakuwa testimony ya uponyaji kiwango, namfuata. Sitakaa kwa giza ya uchungu, naenda nikitoka kwa giza.
Kwa giza.
Lazima ujue si kwa uwezo wako utatoka kwa giza, ni kwa mwangaza wa Kristo, sababu yeye ndiye nuru ya ulimwengu. Sasa twende Isaia 49. Umeenda 49.
Yeah, 49.
Kwanza sasa tusomee 9 and 10.
Isaia mlango wa 49 mstari wa
9
9 na 10. Kuambia waliofungwa, haya tokeni, na hao walio katika giza jionyesheni.
Tokeni. Jionesheni.
Watajilisha katika njia, na juu ya majabali watapata malisho.
Ndio.
Hawataona njaa wala hawataona kiu, hari haitawapiga wala jua, kwa maana yeye aliyewarehemu atawatangulia.
Atawatangulia.
Naam, karibu na chemichemi za maji atawaongoza. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Si kama umeshika hiyo. Hiyo ni 9 na 10. Kuna ahadi hapo. Bwana anaweka ahadi kwako sababu unamfuata. Na sababu kile anataka kumaliza maishani mwako ni giza. Hiyo sehemu ya kilio uko nayo ni giza, ni sehemu ya giza ambayo bado imekukumba. Na anataka kuangaza ili hiyo giza iache kukutawala. Hiyo giza iishe nguvu ili ya kuangazia. Ameweka ahadi. Sasa tusomee 16.
Tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu,
Nimekuchora.
kuta zako ziko mbele zangu daima.
Kuta zako ziko mbele zangu daima. Amekuchora kwenye kitanga cha mkono. The plan God has for you, mama yako haijui, baba yako hajui, even your pastor. Kwa nini? Hakuna anaweza kuangalia kile Bwana amechora kwa mkono wake. Ni Bwana tu anajua kile amekupangia. Bwana Yesu ainuliwe. So I'm here to release blessing, to speak blessing over your life, blessing over your family. Because mpango Bwana aliye nayo ni mwema. Bwana Yesu ainuliwe. Aliwaambia Waisraeli walipokuwa kule Babylon, akawaambia mpango nilio nayo kwenu ni mwema. Ni kitabu cha Yeremia 11:29. 29:11. Ama ni 11:29. 29:11. Akawaambia mawazo yanayowawasia ni mawazo mazuri. I want to tell you the plan of Jesus It is to take you out of darkness. Mpango wake ni kuutoa kwa giza, na ni giza ya area zote. Mimi nikiokoka sikuwa nimejua kusoma hata kitabu hata chochote. Lakini baada ya kuokoka, baada ya kukaa, nikalilia Mungu nikamuuliza nitakuwa nikisoma Biblia aje? Akaniambia ninunue gazeti ya Taifa. Hizo enzi Sanaites. Nikanunua Taifa kila siku. Nilipoona nimeisoma ya kwanza, siku ya kwanza, nilikuwa nalauka hata nafika napata sijakuja. Imagine. Nilikuwa narauka hapo mapema. Nilikuwa inatoka shilingi 2. Amuko mmelete hii shida, mmelete Kenya. Haleluya. Nilikuwa inatoka shilingi 2.
Amen.
Nanunua Taifa Leo mwezi mzima. Nikawa naisoma yote. Yote kila siku. So kutoka hapo Bwana akaniambia tafuta Biblia. Sasa nikaenda kwa kanisa nikanunua Biblia pale Savia. I want to tell you, love ndio italete maisha yako tofauti. Bwana Yesu ainuliwe. Mungu alipotupenda alitukumbatia, akatoa mwana wake kama sadaka. Akaja akawa nuru yetu, akatumulikia kwa giza, tukaona kumbe tulikuwa kwa mashimo, tukaanza kutoka pole pole, sababu ameangaza nuru. Na even now Yesu ameangaza nuru maishani mwako. Sema Bwana nisaidie kuona nuru, nitembee na nuru.
Bwana nisaidie kuona nuru,
Maisha ya giza na yakataa, na sehemu ya giza maishani mwangu iondoke, nione mwangaza.
maisha ya giza na yakataa, na sehemu ya giza maishani mwangu iondoke, nione mwangaza.
You need the light of the Lord. Unahitaji kuangaziwa. Na mwangaza ukicha unaletanga tofauti, unakuletea sura tofauti, unakuletea mawazo tofauti, inakuletea kuona tofauti. Kuna watu hawachukui hiyo mambo ya kuangaziwa kama ni muhimu, lakini nataka kuambia katika maisha ya kiroho utafika mahali illumination imefika, hauwezi enda beyond. You can't go beyond. Bwana Yesu ainuliwe. Hauwezi fanya zaidi ya kile kiwango cha nuru ambayo umeachiliwa maishani mwako. Hivi sasa unafanana na kiwango cha nuru iliyo maishani mwako. And when we are fighting sin na tunafuata Yesu, tunaongeza kiwango cha nuru maishani mwetu. Bwana Yesu ainuliwe. Kiwango cha fedha zako ni kiwango cha nuru yako. Hapo ni kama nitaumiza mioyo yako. Lakini simwache tu niseme. Haleluya. Kiwango cha mapato yako ni kiwango cha illumination. Kwa nini? Ulikufa ukafufuka naye. Unaishi kwa sababu ya Kristo. Si wewe unaishi bali Kristo anaishi. Na anajua huyu nikimwangazia zaidi ya kiwango hiki nitampoteza. Huyu akipanda ndege nitampoteza. Haleluya. Bwana Yesu ainuliwe. Sema Bwana nisaidie.
Bwana nisaidie, hata unaponiangazia zaidi, nibaki kwa neema yako, toshwe na wema wako, kae kwa mwangaza wako.
Hata unaponiangazia zaidi, nibaki kwa neema yako, nitoshe na wema wako, nikae kwa mwangaza wako. Kuangaziwa ni kitu muhimu sana. Unaona hao waimbaji wanaimba hapa, wanaimba wana sauti tofauti, wana maeneo tofauti katika uimbaji wao, kwa kiwango wameangaziwa. Bwana Yesu ainuliwe. Kiwango in the kingdom of the Lord. By the way, pole, lakini nakuambia ukweli, kwa ufalme wa Mungu kuna alama mbili, plus times. Our Jesus is full of grace. Full of grace. Every day has something to give. Every day. You need to ask yourself, kwa nini hatupokei basi? Kwa nini hatupokei? Sababu Biblia imesema katika kitabu cha Yohana 8:12, afuataye ile nuru. Jina Bwana liinuliwe. Tatizo ni kuacha kufuata nuru.
Na sehemu ambayo uliachia hiyo nuru ukaingia kwa kona, kwa giza, anakungojeanga mpaka urudi hapo mwanze tena. Haleluya.
Amen.
Kama kachochoro uliingia ukaacha nuru, atakaa tu hapo mpaka siku ile utajitoa wewe mwenyewe kwa kachochoro, urudi hapo mwambie Bwana, nimerudi na nataka tutembee na wewe. Haleluya. Na tena kutoka hapo sasa anaanza kuangaza tena.
Tena.
Na unaanza kuona maisha yako imeanza kuangasika zaidi. The more you draw near, the more you find grace. Bwana Yesu ainuliwe. Wakati tunakaa chini kama viongozi na kuongea, huwa tunapea kila mtu nafasi sababu hatujaangaziwa sawa. We need to listen each other. And let me tell you, sio sababu ya masomo. Unaweza kuja hapa na umesoma sana na ukue hauna mwangaza. It is about the grace of the Lord upon your life. And let me tell you, kile kitafanya to move from this stage to the next stage ni kiwango cha illumination. Kiwango cha neema ambayo imeangaza maishani mwako. Sababu tunaweza kukaa chini kwa mikutano na tunakaa pamoja na watu wako kwa vichochoro. Haleluya.
Amina.
Wako hapo lakini wako kwa vichochoro. Hata right kamwangaza kanini hawako. Yaani tuko kwa mkutano na tuko na watu wa giza, lakini Yesu alisema ngano na dhawani sikuranire. Bwana Yesu ainuliwe. Mpaka wakati ule utarudi, na unajua pasta wako hata kurudisha, atanena na wewe naye Roho akuhimize. Usipotii Roho basi utabaki kwa kachochoro. Bwana Yesu ainuliwe. Kuna mtu maishani mwake ana tumambo, anajua kabisa hii si njia ya Bwana, lakini ameshindwa kutuacha sababu halipenda. Anakungojea urudi mahali uliacha kwenye junction, mahali uliacha nuru, ili asidi kuangaza. Kiwango cha fedha zako ni kiwango cha illumination katika maisha yako, kiwango cha knowledge and understanding, good understanding. Unajua naweza ongea hivyo watu wafikirie niko kwa mwezi. Tusomee John, ni John 15 ama ni 14. Inasema kwamba atatupa ufahamu, atatupa ufahamu wa kujua. 14 later. 14, 14. Hebu tusomee 14:26 ama 14 wapi? Bwana Yesu ainuliwe. Kuangaziwa ni muhimu sana. Kuna watu wamesoma sana kuniliko, lakini hawawezi fikisha hii huduma mahali imefika. Na sijipigi kifua. Na si kusoma. It is grace that I carry when nilikaa karibu na Yesu. Bwana Yesu ainuliwe. Umeiona? 14?
26. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu, ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote
Atawafundisha yote.
na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Fika tu hapo na kuwakumbusha. Atawafundisha. Is a teacher. So hapa tukija huwa tunaondoa what we know. Then we allow teacher to begin to teach us how to do. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Unajua wewe unaweza kuwa unadharau masomo ile ulisoma. Ni wangapi unasikianga ni kama uko chini sana kwa ile masomo ulisoma? Wako wengi. Today I want to encourage you. Na nikuambie wewe ni zaidi ya washindi. If a class 3 dropper, class 3 dropper who did not manage to read or to write is here managing a big ministry. Bwana Yesu ainuliwe. Na amepanda ndege mara 9. Haleluya. Ndege nimeenda mataifa ngapi?
5. Sasa si wewe unaweza kuwa zaidi. Wewe unajua kuandika barua, unajua kuongea Kienglish, unajua. Sasa Roho akija, wewe utaperform maajabu Bwana. Wewe utapita kama malaika. Bwana Yesu ainuliwe. Ndio uache kuitwa single mother, uitwe a mother. Unahitaji tu kupendwa. Ndio uache kuitwa maskini, uitwe tajiri. Unahitaji kupendwa. And that love comes from Jesus. Only Jesus can give you that power ya kupendeka. Unahitaji kupendeka. Kile kinahitajika maishani mwako, it is love of God. May the Lord illuminate your life. Bwana achilie mwangaza wa kupendwa. Akupende ndio upendwe. Kwanza leo uanze kupendwa. Wewe uliyechukiwa upendwe. Kwa jina la Yesu.
Amen.
Upendwe.